Katika pitapita za huku na kule, inawezekana hii ikawa imekupita, lakini inabidi ufahamu ya kwamba wasanii wa Nigeria wameendelea kurudisha kwa jamii kwa namna ya kipekee zaidi. Msanii Rema kutokea nchini Nigeria wikendi hii amechangia takriban milioni 179 kanisani. Nyota Afrobeat kutokea Nigeria Divine Ikubor maarufu kama Rema ametoa mchango wa naira milioni 105 ambazo ni sawa na milioni 179,699,100 kwa kanisa la Christ Embassy huko Benin, jimbo la Edo. Na tukio hili limetokea weekend hii. Msaada uliotolewa na Rema ni katika ibada ya shukrani, ambapo Rema alilishukuru kanisa kwa msaada na mwongozo wake. Video ya tukio hilo imesambaa katika mitandao ya kijamii huko nchini Nigeria na kugusa hisia za watu wengi, kutokana na baadhi ya mashabiki walikuwa wakimchukulia Rema kama moja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala mazima ya kishetani na muziki, na hii ni kutokana na video zake pamoja na matamasha yake kuwa na alama au ishara tofauti ambazo zinaonekana ni ishara fulani hivi za kishetani. Sasa hii imekuwa tofauti kutokana na mchango wake huu ambao ameutoa kwa kanisa. Na Rema alizungumza na kusema ya kwamba siko hapa kujipa sifa au utukufu, niko hapa kumpa Mungu utukufu. Ninahisi kama ni muhimu kurudisha kwa sababu kanisa limenikumbatia, limeniombea na kuniweka sawa na roho yangu. Hakuishia hapo, aliendelea kusema ya kwamba kwanza ninataka kutoa ahadi ya naira milioni 40 kwa miundombinu ya kanisa. Ninataka kuahidi naira milioni 20 kwa ajili ya Rhapsody of Realities, na ninataka nitoe kwa kanisa la vijana, nitachangia na kuahidi naira milioni 25 kwa miundombinu ya kanisa la vijana. Rema aliwasili katika mji wake wa nyumbani wa Benin siku ya Jumanne wiki iliyopita kwa ajili ya tamasha lake la kurudi nyumbani, na alipokelewa vyema kweli kweli na mashabiki na wananchi kutokea Benin pale Nigeria. Na bosi wake wa zamani Don Jazzy pamoja na wasanii wa Mavin Records walikwenda kumuunga mkono katika tamasha lake la kurudi nyumbani Benin. Amefanya matukio mengi katika tamasha hilo na amerejesha kwa jamii, na mojawapo ya tukio lililokuwa kubwa zaidi ni hili la mchango wake wa kuchangia kanisa takriban milioni 170, na wananchi wengi kutokea Benin, Nigeria wameendelea kulizungumzia tukio hili la kipekee lililofanywa na msanii huyu ambaye anaendelea kufanya vizuri katika muziki wa Afrobeat duniani. Hizi ni ripoti za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kuhabarika zaidi na zaidi.
I'm not here to give myself any form of accolade or glory. I'm here to give God the glory. And I feel like it's important to give back, because the church has embraced me, has prayed for me, has kept it very consistent with my spirit. Firstly, I want to give a pledge of 40 million naira to the infrastructure of the church. To the infrastructure of the church. I want to pledge 20 million naira to Rhapsody of Realities. And being the fact that I came from the Teens Church, I also want to pledge 25 million to the infrastructure of the Teens Church. And also, I would say, when I was 8 years old, when I lost my dad, we felt very lost, we felt very abandoned. All that we had was taken from us, and we felt very alone. And I remember at the time, Pastor Joy and Pastor Tom was the pastor of this church, and they opened a shop for my mom, you know? And that was what she managed to take care of us, feed us, and manage. And